Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Hamisa Mobetto kuonesha kwamba amekwenda kwa Aziz Ki Casablanca Morocco, ambako bwana ameposti hapa picha akiwa huko kwa Aziz Ki kama ambavyo namuona mrembo kweli kweli, la location hii hapo inasoma ni Casablanca Morocco, na hivi ndivyo ambavyo Hamisa bwana ameweza kuposti akiwa ametokelezea katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza na nini kama ambavyo namuona hapa, au sio? Huyu hapo mchununu, wanaita mchununu mshununu. So yeah, naona bwana Hamisa mrembo kweli kweli, kila kitu kiko mahali pake na nini, safi bwana. Misi mume wake ameenda kumpelekea haki yake ya ndoa, ili jamaa asije akakaa huko mwisho wa siku akaanza kuchepuka wakati chombo ipo nyumbani imetulia. Kwa hivyo wanapomisiana tu basi anapanda ndege anakwenda kutoa haki yake ya ndoa kwa mume wake, kumpa mume wake haki yake ya ndoa. Unaona bwana, so ya kumpa penzi wanasema ungwana. So baada ya kuwa ameposti hivyo, maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema msalimia Aziz Ki, mwambie wanayanga tulitamani kesho awepo. Hamisa akasema zimefika. Huyu anasema namleta Hamisa. Hamisa akamwambia twende DJ nini. Huyu anasema oya, mke wa Aziz Ki msafi bwana. Kajala Masanja akaja kwa wiki moja makopa. Hamisa akasema my love. Official naye akasema girl in ready. Hamisa akamwambia mtoto nai. Huyu anasema kwamba wakivaa hii nguo kwamba wakivaa hii nguo wakinaruza kama binti yangu, njoo mniue niko pale. Huyu anaandikaga ovyo ovyo sana huyo makorokocho huyo. Huyu anasema anajiita Modio Calls, kaja kwa kimoja ya moto. Hamisa kaja kwa kimoja ya makopa pia. Paula kaja kwa kimoja ya love. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia mwa baby. Huyu anasema dunia nzima hakuna kama wewe. Jacinta Makwabe akaja kama kwamba mwanamke mrembo. Hamisa akamwambia ewa. Angel Nyigu akaja kwa emoji ya love na moto. Hamisa akasema mtoto, akamwekea emoji ya love na kalove. Director John akaja kwa emoji ya love. Hamisa akamwekea emoji ya love pia. Junaitha kaja akasema mashallah. Hamisa akamwambia sister, akaweka emoji ya love. Huyu anasema 10 over 10, anajiita Linda Osifo. Hamisa akaja kwa emoji ya love na moto. Nana akaja kwa emoji ya makopa. Hamisa akamwambia mwa. Bi Aisha Love akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema sure, makopa kama yote hapa na nini. Watu wanamsifia sana Hamisa. Makopa mimoto kama yote. Huyu anasema I missed the red lipstick Hamisa. Huyu anasema the one and the only Hamisa Mobetto. Hamisa. Huyu anasema nipe huo mtoko basi my sister. Huyu anasema pendeza sana, hujawahi kukosea, lady in red. Anasema kwamba ni mie tu au ni kweli Mama Dangote ka repost. Mama Dangote ka repost. We, Mama Dangote amrepost Hamisa, amechanganyikiwa. Hamna kitu kama hicho. So unaona hapa nimekwenda kwa Mama Dangote hapa. Hakuna alipo mriposti Hamisa Mobetto. Haya bwana. Naona mtandao unazingua. Mtandao unazingua, mtandao unazingua. Huyu hapa anasema anasemaje huyo? Wakweke moja makopa moto, my baby. Huyu anasema kwamba umetu include wote kwenye 100,000. Huyu anasema kwamba ila always ukiwa na roho nzuri huwezi kuzeeka. Ewa, wewe ni mzuri sana na umependeza sana. Shining Mrs. Aziz Ki. Huyu anasema wewe hupendi siasa kabisa. Hamisa na mambo ya siasa ishampita kushoto. Pretty, beautiful.
Huyu anasema pure, anasema Mrs. Aziz Ki ni mmoja tu Bongo. Akitokea mwingine huyo ni kama kukopi na kupesti. Huyu anasema with no makeup she is 10. Huyu anasema if uzuri was a person, mashallah Mrs. Aziz Ki. Anasema kwamba mi nawapenda tu na mumeo Mrs. Aziz Ki. Huyu anasema kwamba Aziz Ki woman, beautiful, stunning, Mr. The one and only Mr. Ki. Dada naomba sasampa. Huyu anasema so beautiful. Huyu hapa kweke maji, emoji ya makopa kama yote. So yeah, mtandao unanisumbua. Mtandao unatunyima uhondo wa kusoma hizi komenti za watu kwa Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba 14 supu toto Mwarabu. Hizo nguo urudiagi wewe huwa unazipeleka wapi? Hebu niambie. Unajua mimi ni nalo dampo nyumbani. Huyu anasema kwamba urembo unajidhihirisha kwa namna unavyojieleza na jinsi unavyokubali kuwa asili yako. Utukufu wa kimaadili na kimaumbile. Okay. Umeandika komenti nyingi sana. Wakati mwingine urembo ni matokeo ya umakini na juhudi, na hili ni thibitisho. Beauty with substance. Haya. Unasema kwamba mtu unakuwa mzuri mpaka kero. Kwani nyie Mungu mlimpaga nini? Huyu komenti zake ni nyingi kweli kweli, alafu ni unasema kwamba urembo wa kweli ni ule unaozidi kupenyeza nje ya sura, na wewe ni mfano halisi wa hilo. Haya bwana. Huyu anasema kwamba usha miss mwamba wa Wagabudu, wa Wagadubu. Mr. Aziz Ki, beautiful and a half. Caption. Huyu anasema yes sir. Huyu anasema kwamba tajiri woyo. Najua kukupenda tu. Anasema kwamba mguu uko wapi? So yeah,